Heshima ametuhusia sote wanandoa, na Mola Karima wazi amesema kwenye Qur'ana, wanawake wema wenye sifa njema milele daima, wanaume wema wamekewa. Ndoa ilo njema ni yenye heshima kwenu jamia, muichunge vyema hii yenu heshima izidi mea. Kadha wavulana wenye sifa njema kwao tasimama, wale wasichana wenye sifa njema Mola alosema, hapatasimama yanotakikana kwenye zetu ndoa. Ndoa zitafana kwenye mambo mema tukijifanyia, ya ndoa heshima tazidi mea. Ndoa ilo njema ni yenye heshima kwenu jamia, muichunge vyema hii yenu heshima izidi mea. Kwako mke vyema umeamriwa heshima kuweka, huyu wako bwana aliyekuoa hadhi kuweka, hata kwako bwana kwa ulomuoa unahitajika, ya kwake heshima kuichunga vyema mukijikalia, radhi zake Mola kujipatia. Ndoa ilo njema ni yenye heshima kwenu jamia, muichunge vyema hii yenu heshima izidi mea. Pongezi zilo adhimu twawatolea vipenzi vyetu adhimu, kufunga ndoa ni kubwa sana jukumu mulochukua, sasa ni wajibu wenu kusimamia. Aliagiza Karimu Mola jalia, umri unapotimu ulosawia, tukihisia lazimu kufunga ndoa tuifanye kwa nidhamu na kwa sheria. Pongezi zilo adhimu twawatolea vipenzi vyetu adhimu, kufunga ndoa ni kubwa sana jukumu mulochukua, sasa ni wajibu wenu kusimamia. Heshima nayo idumu Ilotakiwa kwa baba na hata umu, kwa Kusimamia.
Tukizikwepa nidhamu,
heshima pia,
kizazi chetu tadumu,
kusotakiwa
na njia zake karimu,
kusikosea,
kwa yale yaso nidhamu
kujifanyia. Pongezi zilo adhimu twawatolea, vipenzi vyetu adhimu kufunga ndoa ni kubwa sana jukumu mulochukua, sasa ni wajibu wenu kusimamia.
Kwa Mola wetu karimu
twaelekea,
sisi wana wa Athamu,
wakauria,
kizazi kwenu kidumu,
kinotakiwa
kiwe na njema nidhamu
kwenye jamii. Pongezi zilo adhimu twawatolea, vipenzi vyetu adhimu kufunga ndoa ni kubwa sana jukumu mulochukua, sasa ni